Sababu haiwezekani uwe na macho kisha huoni. Kwamba watu wanakuhubiria, wanaongoza chama kizuri, wana sera nzuri, lakini matendo wanayoyasema yako tofauti na yale wanayoyafanya. Na wewe macho unayo bado huoni tofauti hiyo. Una masikio unawasikia kabisa, wanahubiri demokrasia, wanataka mabadiliko, hawatutaki sisi CCM na serikali. Ukiwauliza kwa nini, wanasema tangu uhuru mpo nyie tu. Mbona nyie tangu mwanzishe hiyo Chadema mko nyie tu, hamtoki, uko wewe tu. Masikio unayo unawasikia, macho unayo unawaona wakisema. Mungu akakupa na mdomo, unashindwa kuwahoji, bado unaamua kwenda kwenye sanduku la kura, unachagua kitu ambacho kinahubiri wasioyafanya. Ukiwa hivyo, tutakuongeza sifa ya mwisho, utakuwa huna akili sawa sawa. Na kwa kawaida mtu anayepinga maendeleo anakuwa ana sifa hizo. Kuna kiongozi wa dini alikuja hapa, labda nikisema kwa maneno haya anaweza akanielewa vizuri. Waarabu wana maneno wanasema hivi, mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'itu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Kiarabu tu hiki jamani, Msije mkasema akasema hivi. Maneno ya Kiarabu tu. Maana yake ni hii, mfano wa watu wanaopinga maendeleo yanayoonekana wazi wazi ni kama mfano wa mtu anayeamua kuzungumza na kitu kisichosikia chochote zaidi ya sauti na kelele. Na kama kitu kinasikia sauti na kelele, maana yake ni moja tu, kwamba kitu hicho kinaweza kikawa kina macho lakini akitumia hayo macho kutazama, kina masikio akitumia masikio kusikia, kina mdomo wala hakiwezi kujenga hoja kwa yale wanayoyaona. Hawa wakishakuwa wana sifa hizi, kama walivyo wenzetu wa Chadema, kama walivyo wenzetu wa CUF, basi ujue watu hawa wanapinga maendeleo, na sio lazima wayakubali maendeleo. Wala hatuna utaratibu wa sisi CCM kuwalazimisha wao wakubali kwamba pana hatua za maendeleo yanafanyika ndani ya nchi yetu. Hiyo ni hiari yao, wakitaka wakubali, wakitaka wakatae, hatuwalazimishi. Kwa nini hatuwalazimishi? Hatuwalazimishi kwa sababu moja. Wako watu wanachukia mambo mazuri kwa sababu tu wana ugonjwa, yaani wameshikwa na maradhi, kwa yale maradhi namna yanavyowasumbua ndani ya mwili wao hawezi kukiri kwamba hiki kitu kizuri. Nitakupa mfano. Ukipika biriani nzuri hapa ama pilau nzuri na manyama makuku manini, kisha ukamchukua mgonjwa wa malaria, kabanwa kweli kweli na malaria, ukamwambia kula chakula hiki, atakapokula atakwambia chakula kina chumvi kali, chakula sio kitamu. Lakini mchukue mtu mwenye afya nzuri mpe, atapiga sahani mbili tatu anamaliza. Tofauti ya hawa wawili, huyu mmoja ni mzima, mmoja anaumwa. Kwa hiyo yule anayeumwa kwa maradhi yake hawezi kuona uzuri wa kitu. Ni kama vile mtu anayeweza kuichukia sukari. Mtu anayechukia sukari ni mwenye ugonjwa wa sukari. Ambaye hana ugonjwa wa sukari hawezi kuacha kula sukari. Wapinzani wote wana maradhi, hawawezi kuona kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nakuelezeni wana Mbagala, mpeni Rais Samia imani na chama hiki cha Mapinduzi. Tupeni miaka 3 mbele, Dar es Salaam itakuwa kama Istanbul ya Uturuki. Na dalili zimekwishaanza kuonekana. Angalia barabara za mwendo kasi za kuunganisha jiji la Dar es Salaam. Hapa kwetu Mbagala ipo, nenda kaangalie kule Temeke zipo, nenda Gongo la Mboto inajengwa, nenda Mwenge mpaka Mbweni inajengwa, Magufuli kutokea Bunju inajengwa. Mzunguko tu wa barabara za mwendo kasi zitalifanya jiji la Dar es Salaam lichangamke. Ukitazama kwenye TV utakuwa kama unamuona Kazim Bey vile kwenye picha yake ile. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu, na mimi sitakuwa na muda mwingi sana wa kuzungumza hapa. Ni mkazi wa Dar es Salaam, mtoto wa Dar es Salaam, nina asili na chama hiki. Babu yangu alishiriki kutafuta uhuru wa chama hiki na babu yake mzee Chaurembo hapa. Mnamfahamu Saidi Abdalla Chaurembo? Achana na Chaurembo huyu.
Huyo ndio mtu aliyetafuta uhuru wa nchi hii, na kina Salum Abdalla Pakolo, kina Salim Kambaya Morogoro kule, ukienda Morogoro kata Kiwanja Ndege kuna mitaa 7 ya Kambaya Kambaya. Nilipotea sana kwenda kwenye vyama hivyo huko. Chama changu ni hiki na sasa nimerejea na tutaijenga CCM imara. Hakuna mtu atakayetoka Moshi akaja akapata kiti Dar es Salaam. Hakuna mtu atakayetoka Zanzibar akaja akapata kiti Dar es Salaam. Dar es Salaam ni ya kijani na itaendelea kuwa ya kijani mpaka mwisho wa maisha yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.